Mwanafunzi ataweza kuomba kwenye chuo ambacho anataka yeye. Baada ya kuomba kuna namna mbili. Ya kwanza kuna ya kupitia mfumo wa pamoja wa udahili ambao unajulikana maarufu kama CAS au Central Admission System. Hiyo ni kwa vyuo vyote ambavyo vinatoa kozi za afya kwa Tanzania bara, wanaomba kupitia mfumo wa pamoja kupitia website ya NACTVET. Kwa hiyo vyuo vyote ambavyo vinatoa kozi za afya wanaomba. Na kwa sasa tumeshatoa raundi ya kwanza ambapo dirisha la udahili lilikuwa mwaka 25-26 lilifunguliwa tarehe 28 Mei 2025 na kufungwa tarehe 11 Julai 2025. Na baada ya kutoa awamu ya kwanza dirisha limefunguliwa tena kuanzia tarehe 25 Julai hadi tarehe 25 Agosti. Kwa hiyo tayari Yes, hivi tunavyoongea tunaendelea na mchakato.
Mchakato unaendelea hapa.
Kwa hiyo tayari kuna wanafunzi ambao wameshajua kwamba wao wamechaguliwa kwenye kozi gani.
Safi sana, okay.
Kwa hiyo watakavyokuwa wanaomba mkopo wanajua kwamba wameshachaguliwa kwenye kozi gani, na sisi hizo taarifa mifumo yetu imeunganishwa kati ya Loans Board na ya kwetu.
Okay.
Kwa hiyo wao kwenye michakato yao watakavyosema kwamba huyu mwanafunzi tumpe mkopo au hapana, kwa kuwa amekidhi vigezo vyao, wataangalia kigezo mojawapo, amechaguliwa kwenye chuo ambacho kinatambulika na serikali. Hizo taarifa wanazitoa wapi? Ndio watazipata kwetu.